Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Mkuu wa wilaya ya Temeke DC Godwin Gondwe amewahakikishia Watanzania swala la usalama katika mashindano ya kimataifa ya usomaji Qur'ani yatakayohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Katika mashindano hayo yanayotarajiwa kufanyika Aprili 25 mwaka huu, huku mataifa 21 yakitarajiwa kushiriki na zawadi ya mshindi wa kwanza ikiwa ni nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 40 iliyopo wilayani Temeke. DC Gondwe amesema anatarajia nyumba hiyo ibaki kwa mshindi wa kwanza atakayetokea nchini Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwa jina naitwa Umar Muhammad Saif, ni katika washiriki ambao watashiriki kwenye mashindano ya Qur'ani mwaka huu ndani ya uwanja wa Mkapa Taifa pale, na nimeteuliwa kuwa mwakilishi wa atakaowakilisha nchi yetu ya Tanzania. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Shahru Ramadhana, malizia aliyosoma yeye.
Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan.
Kwanza wale wote naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al Hikma Foundation ambayo iko Temeke, katika wilaya yetu ya Temeke hapa, rafiki yangu kaka yangu Sheikh Kishki ambaye ni mtu wa mwanzo kweli kunikaribisha katika wilaya ya Temeke. Nikafika pale kwenye ofisi pale za Al Hikma tukakaa, fanya jambo kubwa kuombea amani nchi yetu Tanzania wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa dhati taasisi hii ni muhimu sana wilaya ya Temeke pamoja na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu inafanya mambo makubwa, si ya Tanzania peke yake, hapana, ni mambo ya Afrika, na si Afrika peke yake, ni mambo ya dunia, kwa sababu leo hii Tanzania inaionyesha dunia kwamba kuna vijana ambao wana vipaji vikubwa, wanaweka ile zile juzuu 30 Qur'ani ile kwenye kichwa kuliko hata Waarabu wenyewe. Jambo hili sio dogo hili. Hili jambo sio dogo. Kwa hiyo sasa imefikia hatua kwamba wanakuja kujifunza kwetu Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi nawashukuru sana Sheikh Kishki. Lakini cha pili niseme tu kwamba kwa Watanzania wote, haya mashindano ya makubwa ya Qur'an tukufu, mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'an tukufu ni ya kimataifa, kwa sababu hata sisi ambao tulikuwa vijijini wakati niko Handeni, ilikuwa tunakaa kwenye TV tunaangalia, kwa sababu ni live kwenye TV. Kwa hiyo dunia nzima inaona nini kinatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Hiyo mbili. Lakini tatu ni kwamba TV zitakuwa live na mitandao ya kijamii yote itakuwa live. Kwa hiyo hii ni kwamba si tu itashirikisha watu wako Temeke au wako Dar es Salaam, ni Tanzania nzima. Si Tanzania nzima, ni Afrika nzima. Si Afrika nzima, ni dunia nzima. Sasa mimi niwahakikishie tu wana Temeke na wana Dar es Salaam kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge kwamba sisi Temeke upande wa usalama tumejipanga vizuri. Tunawakaribisha popote pale mlipo tarehe 25, Sheikh Kishki sasa hapa kuanzia asubuhi saa 12 asubuhi milango iko wazi na ni bure. Karibuni sana, usalama upo wa kutosha, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Temeke. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vijana wote ambao watakuja siku hiyo wawe salama na waweze kushiriki katika mashindano makubwa ya Qur'an tukufu. Kwa hiyo nawakaribisha wana Dar es Salaam, wana Temeke, na sisi Temeke kama jinsi ilivyo tu foundation yetu ya Al Hikma Foundation, taasisi hatuna dogo, kila kitu kwetu ni kikubwa. Kwa hiyo hatuna dogo. Mnafahamu ilivyotokea mwaka 2019. Tunashukuru kabisa kwa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo kama mgeni rasmi, na ameona ilivyokuwa uwanja wa Benjamin ule Mkapa ulijaa. Sio uwanja wa bibi ule wa Uhuru, hapana, ni ule mkubwa. Msije mkachanganya hapo tafadhali. Ni uwanja ule mkubwa. Lakini tumesikia kwamba na mashindano haya pia hadhi yake iko pale pale, kwa sababu mgeni rasmi ameshamtangaza hapa atakuwa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Lakini yupo mgeni maalum pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye ni waziri mkuu na mbunge pia. Kwa hiyo hii ina maana kwamba haya ni mashindano mazito sana. Kwa hiyo kwa nia ya dhati kabisa na kwa upendo wa pekee tumeamua kuonesha kwamba serikali ya Jamhuri ya Tanzania, mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tuko pamoja na Sheikh Kishki, tuko pamoja Na taasisi ya Al-Hikma katika mashindano makubwa kabisa Qur'an tukufu, kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapata moyo ule ule wa kumwabudu Allah.
Na kipekee namna Mwenyezi Mungu anavyoipenda taifa letu, basi sote tunaona kufanyika kwa mashindano tena kwa mara nyingine ni dalili tosha ya kuwa korona imepeperuka katika nchi yetu ya Tanzania. Safari hii yakiwa ni mashindano ya 21 yatashirikisha nchi 21 kutoka pahala mbalimbali katika Afrika yetu hii. Mwaka 2019, mwaka juzi, tulibahatika kuwa na mgeni rasmi hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa upendo wake mkubwa akaamua kuungana nasi na akiambatana na wastaafu rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya nne Mzee Jakaya Mrisho Kikwete na viongozi mbalimbali. Na safari hii mgeni rasmi tunayemtarajia ambaye kwa bahati nzuri pia ameconfirm kwetu ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na mgeni maalum ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo leo niseme kipekee tumepata heshima kubwa sana kuwa wageni wa Mheshimiwa Godwin Gondwe. Hii ni picha ya nyumba iliyopo katika wilaya yetu ya Temeke. Nyumba hii ina thamani ya shilingi milioni 40 za Kitanzania. Nyumba ina vyumba vinne, ina marumaru kila pahala, ina master bedroom, ina gypsum, ina ua na ina frame ya duka, na ipo kwenye mtaa kabisa, yani unafika na gari lako mpaka mlangoni. Bwana Masawe, huyu ni shehe wa Kichaga tu wa Masawe, na ni wachache kuwasikia kina Masawe kwa mashehe.
Naam. Nchi ni ya kwanza Tanzania bara, pili Tanzania visiwani, kuna Kenya, kuna Chadi, kuna Rwanda, kuna Benin, kuna Senegal, kuna South Africa, kuna Ethiopia, kuna Ghana, kuna Djibouti, kuna Congo DRC, na kuna Burundi, kuna Sudani, kuna Mozambique, kuna Uganda, Nigeria, Sierra Leone, Niger, Cameroon, Ivory Coast na Congo Brazzaville. Hizi Congo ziko mbili, kuna Congo DRC na kuna Congo Brazzaville ambayo ndio nchi ya mwisho.
Kwa majina naitwa Omar Abdullah Saleh. Ni miongoni mwa wawakilishi ambao wameteuliwa kuwakilisha nchi ya Tanzania. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun.